Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa kabisa, tarehe ni 31 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kabisa hapa mezani na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kilio katiba chapata sauti mpya. Huyo ni Askofu Munga ahoji ugumu uliopo kurejea maoni ya tume ya Jaji Joseph Warioba, asema kwa jamii inayoangalia mambo kwa usawa haistahili kuzua mkorogano. Okay, kilio cha pata sauti mpya. Okay, huyo ni Askofu Munga ahoji ugumu uliopo kurejea maoni ya tume ya Jaji Joseph Warioba. Okay, hapa nasema kwamba bila ya 2021 isingekuwa hivi. Ni vipi? Taifa na kiundani zaidi utaipata gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kibano kipya wadaiwa NHC. Kibano kipya wadaiwa NHC. Taifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kisa cha mchanga aliyebaka mgonjwa. Okay, kisa cha mchanga aliyebaka mgonjwa ni vipi, ilikuwaje hicho kisa? Katika ukurasa wa 3 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako inasema kwamba mwanamke mwingine akutwa ameuawa. Mwanamke mwingine akutwa ameuawa. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari picha linaanza kutujuza kwamba hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo. Ni kule Dar es Salaam Yanga African. Huyo ni Msheri kuliamsha Vialili Junior wapania Sure Boy atawashangaza. Okay, na huyo ni Msheri kuliamsha, anasema hapa kazi ipo. Okay, tukiona hapo katika habari picha au Manyanda ambao walikuwa wanagombaniwa katika hicho klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Okay, na inasema kwamba hapa kumbe Saka anatamani Liverpool. Okay, kumbe Saka anaitamani Liverpool. Bila kusahau Arsenal vs Manchester City. Hiyo ni siku ya Jumamosi saa 3:30 alasiri. Okay, saa 9:30 alasiri. Hiyo ni Arsenal vs Manchester City. Okay, hapa nasema bila kusahau upande wa ligi kuu bara leo Ijumaa ni Dar es Salaam Yanga African vs Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, na siku ya leo ya tarehe ya Ijumaa ni Yanga vs Dodoma Jiji. Hapa napo Simba inasemaje? Pablo amfyeka ajibu Simba aibuka Azam FC apewa namba ya Sure Boy. Okay, naam. Naam, hiyo ni Pablo amfyeka ajibu, pia ajibu elekea klabu ya Azam FC apewa namba ya Sure Boy. Okay, mezani nakuletea gazeti la Nipashe. Nipashe nao inatujuza kwamba kurasa zake za mbele, ndugu makaburi yanayohamishwa Vingunguti wazidi. Okay, taarifa kwa undani zaidi unaipata katika ukurasa wa 3. Mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili, daktari bingwa Muhimbili achambua ukubwa wa tatizo, wazee wasio na wenza vinara wa ubakaji. Taarifa kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 10. Mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili. Okay, naam. Hapa nasema kwamba NHC yaja na vitasa janja kuwabana wadau sugu. Okay, huko nako waziri atema cheche uchafu wa masoko uko Dar es Salaam. Naam. Mbaroni akituhumiwa kuwa na picha za wafu. Mbaroni akituhumiwa Na picha za wafu. Utaifanya kiundani zaidi, utaipata gazeti lako hili la Nipashe katika ukurasa wa pili. Okay. Huko nako ni marufuku kuwavua samaki aina ya kasa huko visiwani Zanzibar. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 17. Ni marufuku kuwaua samaki aina ya kasa visiwani Zanzibar. Gazeti la Nipashe ni nyuma upande wa michezo na burudani, natugeuza kwamba hatimaye Coutinho ajipeleka Arsenal. Okay, kunako Pablo kushusha majembe manne. Naam, gazeti la Nipashe kurasa za nyuma ile upande wa michezo na burudani. Hapa nasema Yanga Dodoma Jiji hapatoshi, makocha watambiana katika mechi hiyo ya kufunga mwaka ambayo vipi, ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi, ambayo game inapigwa leo Dar es Salaam, Yanga African vs Dodoma Jiji. Okay, na gazeti na kuletea gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari kabisa Tanzania, linaanza kutujuza kwamba mauaji ya kutisha yalivyotikisa mwaka 2021 ni yapi? Ukizama katika kurasa wa 3 utapata taarifa ikiwa imechanganywa imepambaniwa kabisa vizuri na kuleta hizo taarifa kwa wewe msomaji. Kuna NHC kufungua vitasa janja kudhibiti wadau sugu. Okay, mfanyakazi na TRA adaiwa kuuawa na mumewe, imekwaje? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo bado inatujuza kwamba mkopo WB warejesha 3,000 shule. Mkopo WB warejesha 3,000 shule. Ni vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utaipata taarifa kiundani zaidi. Katika dondoo, kiasi cha fedha, na pia kuna idadi ya wahusika, pia kuna tarehe ya kuanza. Okay, naam. SMZ pia yapiga marufuku uvuvi wa samaki kisasa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Au ni SMZ yapiga marufuku uvuvi wa samaki kisasa. Okay, kunako wachimbaji sasa kusaini wanapoingia mgodini. Okay, wachimbaji sasa kusaini wanapoingia mgodini. Charles Hilali naye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu huko Zanzibar. Inapendeza, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 8. Habari Leo tukianza nyuma upande wa mchezo na burudani, inatujuza kwamba Alikiba Diamond kuachia albamu 2022. Kunako Dar es Salaam Yanga African Peace Dodoma Jiji leo ni funga mwaka. Okay, na Majibu naye atimkia Azam Football Club, tukimwona katika habari picha akiwa katika anasaini kabisa ile saini yake ya mwisho mwisho katika kukamilisha huo usajili. Huyo ni Ibrahim Ajibu fundi huyo, sasa ameelekea katika klabu ya wana ramba ramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamanzi. Okay, mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wadaiwa kodi NHC kufungiwa nje ndani ni baada ya kubuni vitasa janja ambavyo kodi ya mpango ikimalizika vinajifunga vyenyewe, vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria za shirika. Okay, vitasa bubu ni baada ya kubuni vitasa janja ambavyo kodi ya pango ikimalizika vinajifunga vyenyewe, vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria za shirika. Taarifa pia kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa 4. Wakulima nao na wafugaji wapimana ubavu tena. Nimekuwaje na imekuwaje? Hiyo ni wakulima na wafugaji wapimana ubavu tena, ambao hicho kisa nadhani kuna mtu mmoja aliweza kupoteza umauti. Okay, hiyo ukizama ndani katika ukurasa wa 4 utapata taarifa kiundani zaidi. Viwawa yasimama maziko ya Askofu Mwanisongole. Okay, na Majira tukianza nyuma panda michezo nayo inatujuza kwamba Yanga kuikabili Dodoma Mji leo kwa Mkapa, Nabi kumpa Msheri mikoba ya dira. Okay, na Simba nao yampa mkono wa heri Ajibu alamba dili Azam.
Football Club. Okay, naam, Jamvi la Habari ndo nalo mkononi hapa, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ana nia njema na Tanzania yetu. Huyo ni kada wa CCM asema. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Pia huku nako naona agizo la Rais maji Namanga laanza kutekelezwa. RC Mongella akagua utekelezaji wake na kuridhishwa na kasi. Mradi huo utatoa maji mto Simba mkoani Kilimanjaro kwa bilioni 6. Sasa wakazi wa mji wa Namanga kupata maji kwa mara ya kwanza tangu siku ya uhuru. Tukiona hapo katika habari picha watu wakiweza kushusha matirio na mabomba kwenda kufanya hiyo kazi. Okay, basi kazi iendelee. Ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHSC. Okay, naye Waitara aitaka mgambo JKT kukagua wanaozidisha nauli. Asante. Jamvi la Habari tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Ajibu aondoka Simba Sports Club ajiunga na Azam Football Club. Huko nako kipa Simba ataja kuibuka Mtibwa Sugar. Kipa Simba ataja kuibuka Simba. Hapa nasema kwamba Kibwana Shomari Morrison na akili kubwa ya mpira. Kibwana Shomari Morrison ana akili kubwa ya mpira. Okay, huyo ni Kibwana na Shomari Kapombe, wasema Morrison ana akili kubwa ya mpira. Mezani na uketa gazeti la Uhuru, Uhuru Vijijini, kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba vivutio vya kustajabisha dunia hifadhi ya Nyerere. Ni vipi ukizama ndani ukienda nadhani utavipata vitukio ambavyo vya kustajabisha. Huku nako mzee wa miaka 82 aburuzwa mtalaka wake mahakamani. Aburuza mtalaka wake mahakamani. Okay, naam. Hapa anasema kwamba SGL kuandika historia mpya. Hiyo ni trilioni 4.4. Okay, hiyo ni reli hiyo ya SGL. Okay, naam. Asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Kunasema wengi waendelea kuunga mkono serikali kukopa ujenzi wa miradi. Okay, kiundani zaidi hiyo taarifa na utaipata katika kurasa wa 2 gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Pablo anika ugumu kafu. Okay, naam, Pablo anika ugumu kafu. Kunako Yanga Dodoma Jiji vita nzito. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku hii ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kukutakia siku nzuri kabisa na heri ya kuweza kukesha kukaribisha mwaka katika mazingira yaliyo sahihi na salama na yaliyo rafiki, bila kusahau kila asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata vichwa vya habari hivi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV. Basi Ngosha TV natakia kila laheri ya mkesha wa mwaka mpya na kuweza kukaribisha mwaka tukiwa salama.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.